Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, inshallah tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an ya Surat Ar-Rum, na tumefika aya 38. Aya 38, faati dhal qurba haqqahu wal miskina wabn as-sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Tukasema baada ya aya mbili zilizopita, aya ya 37 na aya 36, ilipomalizika aya hizo, na tukasema kama aya hizi zina mahusiano makubwa katika kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuache tabia ya nafsi, tabia ya binadamu, tuziache zile, tufuate maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya aya hii, waidh adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idha hum yaqnatun awalam yaraw anna Allaha yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Ndio ikaja ilipomaliza aya hii, ndio ikaja faati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Tulikuwa naye aya hii muda, na tukafika kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya maelezo katika aya iliyopita, akatuambia katika aya hii kuna hukuku lazima zitekelezwe, na hukuku zenyewe ni amri inatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bal amri hii pamoja na umma wake. Faati dhal qurba haqqahu, amri tekeleza haki ya watu walioko karibu na wewe. Kuna hukuku katika usra lazima itekelezwe. Leo hukuku zishapotea. Walmiskin, na vile vile kuna haki ya wamaskini, kuna hukuku lazima itekelezwe. Wabna sabil, na wageni, na hukuku wanadai kwa wenyeji lazima itekelezwe. Dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah, hiyo ndiyo khairi kwa watu ambao wanataka thawabu ya Mwenyezi Mungu. Ukitaka thawabu ya Mwenyezi Mungu tekeleza haki hii iliyotajwa hapa. Na thawabu ya Mwenyezi Mungu ni mengi tu, lakini mwisho kuingizwa peponi. Wa ulaika humul muflihun, hawa ndio watakayofuzu. Sasa katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala muujiza Qur'ani kaleta kwa maneno ya hikma, maneno ya ufupi, lakini na mambo adhimu. Tukafika kutoa ushahidi ya aya mbalimbali Baada ya kueleza juzi na jana kwamba wa mawdhu' al-farah wat-tughyan bin-ni'ma min jiha, tukasema jana kwamba farah, kufurahia jambo ambayo ni kinyume ya sharia, kuna furaha ya haram na kuna furaha ya halal, na halafu kuna shukrani ya kushukuru ile ile furaha. Maanake Allah subhanahu wa ta'ala kakupa neema, neema hiyo ukifurahia kwa njia ya haramu, basi mtu atapata mateso, atapata adhabu. Na ukifurahia kwa njia halali, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa malipo mazuri, naye ni pepo. Yote hiyo tuliwadhihisha na tuliweka wazi, na tukafika wujuhu al-infaq hiya masalatun yaqa'u fiha laysa inabakia min jihatin ukhra, njia nyingine ya kutekeleza hizi amri ma infaq ya kutoa. Watu wengi wanapotea katika kutoa. Anaweza mtu akatoa kitu lakini akapata dhambi, na anaweza akatoa kitu akapata thawabu. Na kwa hivyo mambo ya kutoa wamepotea watu wengi. Waqad yadhullun fala yafhamuna aina yajibu al-infaq, wanapotea hawajui mahala ile kutoa, hawajui wapi pakupeleka. Si amri inatoka faati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil. Sasa kuna watu wengine hawana ujuzi ile kutoa kwao. Unaweza kutoa kitu mahala ukapata dhambi, na unaweza kutoa kitu pahala na ukapata thawabu. Kwa hivyo watu wengi hawajui wapi pa kutoa na wapi pa kuzuia. Na wamata yu'tabaru almar'u ala infaqihi manua, na wapi mtu anapozuia mahala akapata sifa ya manuu, au akatoa akapata vile vile sifa ya manuu. Inshallah tutajua. Wa mata yu'tabaru kariman, wa wapi atajulikana kama huyu ni mtu karimu kwa kutoa. Mtifahamu? Wa yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi haqqi al-insan, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kutokana alivyo binadamu, alivyo binadamu ni aina gani binadamu huyu, ana sifa gani binadamu huyu. Alisema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Ma'arij aya ya 19 mpaka aya 21. Hapa Hapa somo letu leo, somo letu faati dhal qurba haqqahu. Somo letu leo ni amri ya kutoa kuwapa watu wenye ukaribu, na hawa watu tuliotaja, maanake kutoa kitu akawapa watu hao waliotaja. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura hii nyingine, katika sura al-Ma'arij, innal insana khuliqa halu'a idha massahu ash-sharru, innal insana khuliqa halu'a idha massahu ash-sharru jazua wa idha massahu al-khairu manu'a. Maumbile ya binadamu hasa sio maumbile ya fitra, hata tujue kuna maumbile ya binadamu ya fitra na kuna maumbile ya binadamu kupenda kitu, kitu tofauti hatujue. Sheikh Abdullah, huwa makini katika hii swala. Maumbile ya binadamu kuna fitra, na fitra tushayazungumza, ushafahamu. Na halafu kuna maumbile ya binadamu ya kujitengenezea yeye mwenyewe. Maana Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumuumba binadamu kamuumba hasa kwenye fitra, Sheikh Rashid, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra illa abawaihi yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisani. Hii abawaihi hii ikiwa wabaya atarithi yeye ubaya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kile kinachozaliwa kwenye fitra. Haya, hapa Allah subhanahu wa ta'ala alituambia katika sura al-Ma'arij, innal insana khuliqa halua, binadamu umbo lake la kulitafuta yeye halua. Nini maana halua? Innal insana khuliqa halua, halula, halua. Nini maana ya halua? Tafsiri yake refu sana halua, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajua kama hii halua watu watahangaika kuitafuta nini maana ya halua. Kaifasiri yeye mwenyewe, idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua, ndiyo maana ya halua. Mfahamu? Maana akiguswa na shari, mitihani aina yoyote, hana istihmala. Ndika fitra inatakiwa vipi? Astahimili, awe na subra. Subra ni muhimu, kila mahala inatakiwa subra. Idha massahu sharru Halua, idha massahu sharru jazua, ndio maana ya halua. Idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua, ndio maana ya halua. Maana akiguswa tu na mitihani ya shari aina yoyote pale, hana istihmala, atasema maneno mengi sana, anaweza hata akatoka katika imani ya, aweza kakufuru hasa. Na akiguswa na khairi kidogo, akipata khairi manua, huwa anazuia, hatoi. Na yote mawili ya mabaya, na yote mawili haya Mwenyezi Mungu anatukataza tusiwe jazua wala tusiwe manua. Hapa kaleta mukhtasar ya aya 19 mpaka aya 21. Nafahamu? Maana manua hatoi bakhili, maana ya manua ni bakhili, hatoi. Ila aqsa hudud alman' wal bukhl, maana anakwenda mbali katika ubakhili. Walakin najid kathiran mimma atahum Allahu ni'ma wa farihu biha yunfiquna infaqan man la yakhsha faqatan wala faqra. Lakini tunaona watu wengi Mwenyezi Mungu akiwapa neema, wafarihu biha, ile neema wakaifurahia furaha ambayo haitakiwi. Tushazungumza. Pamoja na hayo, yunfiquna infaqan man la yakhsha faqatan wala faqra, anatoa haogopi kabisa kupata hasara wala haogopi kupata ufakiri, anatoa sana. Mwenyezi Mungu anaweza mja wake akampa neema, lakini sasa neema ile akafurahia furaha ya kibri na kujiona na makosa, lakini pamoja na haya anatoa sana. Hawapo watu kama hao. Fahal haulai mannaun, hawa watatiwa katika kikundi cha wale ambayo mabakhili wanaikataza, maana wanakataa kutoa, hali ya kuwa wao wanatoa, lakini watapelekwa pale panapo maana sifa ya mtu ambayo hatoi, yeye anatoa, lakini sasa utoaji wake wa kifakhri, wa kimakosa, sio inafahamika rasmi. Je, watawekwa sehemu gani hao? Watawekwa sehemu ambao miongoni mwa watu hawatoi. Na ikiwa wanatoa lakini utoaji wao wa fakhri, na Mwenyezi Mungu Kawahisabu miongoni mwa watu hawatoi. Je, hapa itakuja swali, wa hal Allah subhanahu wa ta'ala fi qawlihi wa huwa al-latif al-khabir al-alim bima khalaq wa man khalaq. Hapo utaona inakuja swala, inakuja je, Mwenyezi Mungu hakusema ukweli katika aya hii? Na hali Mwenyezi Mungu ana sifa ya kusema ukweli. Wa huwa al-latif al-khabir al-alim. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu. Bima khalaq, kwa kitu alichokiumba, wa man khalaq, na nani alimuumba. Haya ndiyo tunataka kubainisha. Si tumeamrishwa sisi tutoe, faati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil, au sio? Sasa kuna watu wengine wana sifa hizo, tutawapeleka wapi? Ndio somo letu leo. Hadha ma yajib bayanuhu walnatakhidh, tuchukua mfano, natakhidh, tuchukua mfano Qarun. Huyu Qarun huyu tuchukulie mfano. Waqad ittakhadhahu Allah ta'ala fi kitabihi mathalan lilladhina farihu, na Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua huyu, kamweka huyu Qarun kwamba ni mfano katika Qur'an. Maanake mfano wa huyu Qarun. Qarun huyu kisa chake kirefu sana, na huyu Qarun liyasila fi ghinahu ila darajatin an yaj'alahu Allahu mathalan, imefika utajiri alionayo Allah subhanahu wa ta'ala katuletewe mfano kwetu sisi huyu Qarun, kamchagua Allah awe mfano kwetu sisi huyu. Mathalan la budda an yakuna dha mal azim nadir almithal, wa ta'bir alquran yadullu ala annahu fi martabatin aliya. Kwa utaratibu wa Qur'an kwamba huyu Qarun alikuwa katika daraja hali ya juu kimali, mali nyingi sana huyu Qarun. Usione leo wengine na wakati ule nyingine, lakini Qarun alikuwa na mali nyingi sana sana. Qalla ma yasilu albashar ilayha, ni chache kabisa watu kufikia daraja yake kwa mali. Alikuwa na mali nyingi. Wasanara ma hadatha liqarun wa malihi, inshallah tutaona kitu kilichomfika Karuni pamoja na mali yake. Msifahamu? Fahunalika alkathirun mimman duna fi malihi, na kuna watu wengi wako chini ya Karun kwa mali, hawamfikii kwa wakati wake na wakati wetu.
Wa in lam yasilu darajatahu fi albaghi wal fasad, japo ikawa hawakufika daraja yake kutokana na kujiona na ufisidivu wanavyofanya. Maana Karun kapata mali nyingi sana, ni watu wachache waliopata mali kama Karun. Wako wengine wako chini ya Karun wakapata mali na wao, japo ikawa ile daraja ya mali yao haikufika kama Karun, na vile vile ufisadi wao hakufika kama ufisadi aliokuwa akifanya nani? Karun. Basi kwa hivyo tuchukue mfano, tuchukue ibra, nini ili alifikia wapi Karun na mali yake? Lianna albaghi walfasad yakthirani bihasbi kathrati almal, kwa sababu kujiona na ufusidifu inaongezeka kwa mwongezeko wa mali. Anaweza kuwa yule mfisadi na yeye mwenye kujiona akiwa na mali nyingi zaidi, ufisadi wake zaidi, na ikiwa na upungufu wa mali vile vile ufisadi yake huwa inapungua. Tara hal yadkhulu Qarun fi alladhina qala Allahu ta'ala fihim, je, huyu Qarun anaweza kuingia katika kikundi kile alichokisemea Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii iliyopita, wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha, tukiwapa watu neema huwa wanafurahia kwa njia ya furaha ambayo ya kibri. Bitab'a huwa dakhil, bila shaka yote yataingia. Kwa nini? Bidalili anna qaumahu qalu lahu, kwa dalili kwamba watu wake enzi yake walimwambia nini? La tafrah inna Allaha la yuhibbu al-farihin, katika sura al-Qasas. Tahadhari, usijitie kibri. Haya mambo mali unayo nyingi, lakini una kibri, usifurahie furaha ya kibri. Inna Allaha la yuhibbu al-farihin, Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye furaha wa kibri. Kwa hivyo wataingia katika aya hii kwa dalili kwamba yeye alifanya kibri na watu wake wali nasih, lakini hakusikia. Fallahu ta'ala abara an majmu' hal Qarun, na Allah subhanahu wa ta'ala kaeleza kutokana hali yake yule Qarun. Inna Qaruna kana min qaumi Musa, hakika huyu Qarun alikuwa katika watu wa Nabii Musa. Wengine wasema ni ndugu hawa, ndugu. Huyu Qarun ni mtoto wa khalo wa Nabii Musa, mama yao mama zao ndugu, baba moja mama moja. Na wengine wasema hapana, mtoto wa ami yake hasa. Lakini pia inawezekana mtoto wa ami yake na inawezekana mtoto wa khali wake, yote mawili yanawezekana. Lakini na utaalamu mkubwa sana aliyopata, maanake wewe alikuwa na ilmu kimia huyu Qarun alipata, alifundishwa na Nabii Musa alayhi salam, na alikuwa ni msomi hali ya juu huyu Qarun, na ana sauti mzuri wa kusoma Taurati. Lakini alipokuja kupata mali alibadilika. Inna Qaruna kana min qaumi Musa, hakika Qarun alikuwa katika familia wa Nabii Musa alayhi salam. Fabagha alayhim, Akafanya ubaghi. Ubaghi ni kwenda kinyume na wao. Wa atainahu min alkunuz, na tukampa makhazina. Min alkunuz, khazina nyingi sana alipewa Qarun. Ma inna mafatihahu, zile ufunguo ya kwenda kufungua magadauni ya khazina, zile ufunguo tu, litanuu bil usba ulil quwwa, itampa shida watu wenye nguvu kabisa kuzichukua zile ufunguo. Tena hapa Mwenyezi Mungu kasema nini? Inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Haina maana moja, vikundi wenye nguvu hasa wanashindwa inawapa shida sana wale wenye nguvu kubeba zile ufunguo tu wa makhazina. Fahuwa qad balagha darajatan min albaghi, afika daraja kubwa sana kutokana na nini? Kwenda kinyume na wao. Sawa biha madhrab almathal, basi kapigiwa mfano kwetu sisi kwa umma kwa wakati ule mpaka kwetu sisi, ni kuchukulia mfano hapa. Kama balagha darajatan min albaghi, na vile vile kafika kwenye daraja kubwa sana min alghina, kutokana na utajiri aliyoko na. Asbaha bi madhrab almathal, vile vile kapigiwa mfano katika ubaghi na katika nini mali. Lakinahu fariha biha hatta jaathu nasiha, katakabbar mpaka watu wakamnasih, ile kibri yake ile watu wakamnasih, hakumwachia. Ala lisani salihin, kupitia ndimi ya watu wema. Watu wema kila mahala huwa wanafanya kazi yao, hawamwachii mtu hivi. Min qaumihi, muungano mwa watu wake, bi yakufa anil farah wal baghi, aache hii mambo ya kibri na kwenda kinyume na maadili ya Nabii Musa. Wakamnasih sana. Wa hadha alqadhawan ala maana alfarah, hapa inatupa mwangaza ya kuifahamu hiyo farah, maana kibri. Falfarah, hii furaha, shuurun nafsiyun fil qalb, sema ni alama katika, ni alama inakuja katika moyo wa mtu, inakuja katika moyo. Tadhharu atharuhu fil jawarih, lakini athari yake inadhihirika mpaka kwenye viungo. Asli ya kibri na nini iko ndani ya moyo, lakini wewe utajuaje ndani ya moyo? Huwezi kujua ndani ya moyo kitu.
Lakini inadhihiri kwenye viungo na kuzungumza. Aha, unaweza ukajua في الجوارح. فيعتبر المرء نفسه بسبب النعم هي التي أوتيها أفضل الناس. Atajiona yeye mwenyewe kwa neema aliyopewa ni bora kuliko watu wengine. Fayufarihu nafsahu, anaifurahisha nafsi yake. Wayataala ala man siwa, na khilafu atajiona yeye atajiona bora kuliko watu wengine. Wa hadha huwa alfarah almabghudh, hiyo ndiyo furaha ambayo inakuwa haipendwi, haitakiwi inda Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi yaskhatu ala sahibihi wa hadha ash-shu'ur al-kamin fi qalbihi yabdu fi falatati lisani. Na kibri kama ile furahia iko ndani ya moyo, basi inatembea inatembea mpaka kutamka kwake, hajiwezi, atatamka tu, unafahamu, mwisho atatamka tu, hajiwezi. Na tunaona watu wengi ukimfanyia mtihani kidogo tu unaweza ukamjua. Wewe ukikaa na mtu huyu, ikiwa hampendi huyu, ana hasad naye, ukikaa kidogo tu ukimfanyia mtihani hivi. Tulipokuwa tunasoma, tulikuwa tunafundishwa alamati ya mtu ukitaka kumjua, mtihani. Ni mara nyingi mtihani jui, lakini mara nyingi naweza nikamtolea ndaro mtu ambaye aliyokuwa namweza, sawau nikiwa wanafanya kazi kwangu au mtoto au rafiki au nini, basi sheikhna haichukui raundi, namjua tu. Shafahamu. Mpaka watu wengine huwa wanashangaa, asema huyu bwana hatumwelewi sisi, mara utamkuta yuko pamoja na huyu, mara anaachana na huyu, mara yuko pamoja na huyu, mara hivi na hivi. Wananiambia hivi hivi, huyu hatumuelewi. Hawajui. Sasa mimi katika somo langu vile unafahamu, nikitaka kumjua mtu unaweza si kwamba maana yake ilmu kubwa, hapana, ilmu ndogo hiyo hiyo na ile. Kuna watu wengine wana elimu kubwa sana wa kusomeshwa, wajua inafika hadi ilmu hii kabla ya kupitishwa haya mambo ya kompyuta hii, airport ile ya kupitishwa mizigo na nini na haya yalikuja karibuni tu, lakini zamani walikuwa watu wanatumika, ilikuwa inatumika watu, wanatumika watu masala kama hiyo. Utamkuta mtu kama chombo kimefika, watu wanaanza kushuka, basi mtu anakaa tu pale anaangalia wale watu mmoja mmoja, angalie kwa jicho tu, angalia pale pale, ambia askari yule yule. Akifika tu na askari pale pale pale, yule anasoma yule, ambie mkamate yule. Huku ashamsoma harakati zake na nini na kila kitu. Alipo akija kitu akimkamata yule askari yule, ndio hapa kituo cha kujua kila kitu, kufahamu huyu kama ana kitu cha hatari.
Sio unafahamu? Basi kibri ikiingia ndani ya moyo, asili yake inaingia ndani ya moyo ile kibri ile, unafahamu? Sasa inajitokeza, inakuja katika mlimi, katika kuzungumza zungumza kwake, utajua kama huyu anazungumza, hata ikiwa msomi atajaribu kuficha, lakini wapi, kiungo shelema. Au utasikia lugha ya kuzungumza, lugha ya kibri kibri hivi, nafahamika. Na katika vile vile harakati zake vile, kwenda kwake, kutoa kitu kwake, yote kile kitu utaona inajitokeza. Wa harakati jawarihi, vile vile haraka za viungo vyake vile, akienda vile, akimpa mtu, akiamkiana na mtu kwa mkono hivi, haliwezi tena. Kibri inatoka kwenye moyo, inapanda kwenye mlimi, inakuja kwenye viungo. Unafahamu? والأذكياء يلاحظون hadha fi aljulus walmashi walkalam wa fi an-nadhar. Watu wenye akili wenye somo hili wanajua hayo, wanajua mara moja. Akienda kwake kama ile kwenda kwake mtu akiwa na kitu cha hatari au nini, wanajua mpaka ile mwendo huu kama huyu, ukimwona tu anakwenda pale pale, unajua kama huyu bwana mtu ana kitu, au ile mwendo wake anajua kama huyu bwana maskini hana kitu, lofa huyu, katika mwendo wake, katika mazungumzo yake. Lakini adhkiya si mtu kama mimi, especially hao watu unafahamu. Yulahiduna hadha fi aljulus, kukaa kitako, walmashi na kwenda, walkalam na maneno, wa fi nadhar, hata katika kutazama tazama hivi, wanajua, wanafahamu. Kama nashuru bidhalika fi khilali nadhari, kama tunajua vile wakati akitazama kitu wa kalamihi, na maneno yake, wa taamulihi maa alghair, hata akifanya muamala na mtu mwingine, anafanya biashara na mtu mwingine, unajua kama huyu ni mtu ana kibri. Fa idha dasahu ahadun aw wati'a thawba, mtu yote akija akamkanyaga mtu hivi mara moja miguu kaja akamkanyaga hivi, au anavaa nguo refu, wakati mwingine akaja akaikanyaga ile nguo yake refu refu vile, bighairi shuur, bila kujua maana yake kanyaga mguu wake au nguo zake au nini, bila kujua wala kukusudia. Au akipata mishkil na mwenzake, wamegombana, yatamallakahu alghadab, akipanda ile ghadab, akighadhibika, hata yakadi yakhtaniq, maanake ile kughadhibika kwake ile, mwenye kibri utamjua tu, akizungumza utamjua, ikitokea ugomvi yeye na mwenzake utamjua, ana alamati nyingi sana.
Id kaifa wa huwa man huwa yadusuhu au man huwa yatau, akitizama kakanyagwa na nani, au ile mguu zake kakanyagwa na mtu gani, ana kima gani, tamjua tu. Au mtu hata mtu ukija ukimtangulia mbele hivi kwa bahati mbaya nini, utamjua tu nini atasema. Wa kullun hadha mutawalladun an ash-shu'ur an-nafsi, yote haya yanazaliwa na kitu kilichoko ndani ya nafsi ndani, ndiyo inazaa vitu kama hivi. Kibri ikiwa ndani ya nafsi ndani, basi huwa inazaa vitu kama hivi. Na yote hiyo inakuja alfarah walujub, furaha ya kibri na kujiona. Fala al-insana an yuraqiba ma fi nafsihi, yu binadamu achunge sana kilichopo ndani ya nafsi yake. Akijiona tu yeye katika nafsi yake ana vitu kama hivyo, inabidi atafute dawa mapema na ajitakashe. Min hadha al-ihsas wash-shu'ur, idha utiya malan wafiran, akipewa mali nyingi, au ilman gharizan, au ilmu ya undani kabisa, au qima sultanan, au kachaguliwa yeye kwa ni kiongozi, ala qaumin, kuongoza watu, au uyina fi wadhifatin, au kachaguliwa katika nini wadhifa, au neema alayhi biayi ni'matin, au kapewa neema yote ile, mma yasmu bihi nnas ba'dahum ala ba'd, ambayo anaweza kuwa ile daraja inakuwa juu, kuna juu ya watu, maana unaongozwa bihasbi nadharihim. Fa idha kunta tuhis, ikiwa wewe unahisi jambo kama hili, biannaka afdal an-nas, kwamba wewe ni bora kuliko watu, wewe mwanafunzi unalala, wengine vipi? Akihisi tu kama yeye bora, ikiingia nafsi, mimi nilivyo bana, tazama mimi bora kuliko, bora kuliko huyu, bora. Ikikujia tu, maana watu wote ukipima, huyu bwana mi bora kuliko yeye, mi bora kuliko huyu mie, ikikujia tu hiyo, shtuka mapema. Hatari kibri saa inaanza, ikikujia tu alama hizo, ukikaa tu ni bora kuliko huyu. Wa annaka fawqa an-nas, na wewe juu ya watu, maana kuitazama bi changu bwana hanifiki huyu ndugu yangu, lakini hanifiki kia tu namna hiyo, anza kushtuka mapema. Ikikujia tu, japo ikawa wewe kuna fahamu inakuwa tuseme mfano bora ni kiongozi wake au mkubwa wake au mwalimu wake au, lakini ikikujia tu ushtuke mapema hili jambo. Kwa nini ubora wako nini sasa? Hii ubora wako ni kitu gani? Mambo haiwezi kubadilika.
Wewe unajiona kama tajiri, hawezi Allah subhanahu wa ta'ala akakupokonya utajiri akampa yule unayemdharau. Haiwezekani hili swala. Nikikupeni hadithi wakati ambayo nikikupeni hadithi matokeo yaliyotokea tunasoma, nyingine ni kweli, nyingine watu wanatunga, iwe tunaatabir. Ni hatari haya mambo kujiona jiona, haya kujiona ni hatari sana. Na vile vile mambo ya kujiona wewe katika ukoo, kila wakati unajiona wewe upendwi, unadhalilishwa, huyu fulana anapendwa zaidi kuliko mimi, baba hivi, baba vile vile, ni hatari. Ukijiona tu namna hii inakuja katika nafsi yako, basi anza kujikosha. Wewe ukitaka kupendwa na babako, timie vitendo vizuri, sio maneno ya hasad. Maneno ya hasad haikufai, itakuangusha. Kuja kumdhalilisha babako wewe baba unampenda ndugu yangu kuliko mimi, wewe umefanya makosa, wanadhulumu namna hii, ukaanza kumfanyia mahisabu yote yale yaliyo hujui, ukaanza hesabu mpaka kumpeleka hospitali, atafanyia hesabu mpaka mimi bwana, katika maisha yangu nilimpeleka mara mbili tu nakumbuka, lakini yule ushampeleka mara 20.
Namchungulia sasa.
Sawa, mpeleka mara 20 mgonjwa yule, wewe mzima. Nikupeleke tu hospitali kwa sababu nataka uadilifu. Inaingia akilini. Basi watu mahasidi, wenye hasad iko ndani ya moyo na khilafu mwisho ataficha, lakini itatoka tu, itatoka.
Haisubiri.
Sasa tukirudia katika aya hii, innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Ndio, lakini kuna alat alistithna, kuna vyombo ya kuwavua watu hawamo. Inshallah illa almusallin mpaka. Kwa hivyo kuna dawa, kuna vidonge ya kuondoa Sheikh Ramadhan tabia hii. Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Maradhi makubwa na ni hasara kubwa sana hii, lakini kuna dawa yake.
Mimi hiyo dawa Sheikh, manake huoni vile mtu anapopata mema aina yoyote au yoyote aache furaha.
Ha?
Kwa mfano, hata nimechaguliwa mbunge, mtu alichaguliwa mbunge katika jimbo lake, hapo afanye kinyume itakuwa sawa sawa na wanawake, furahi kwanza na furaha kila siku nampeleka mtu na nikashauri na ngoja hicho kidonge ile katika shari kweli naweza kuna
Anasema Sheikh
Anasema Yeye hajaona mtu kupata neema akakosa kufurahi. Kama mtu kwa mfano kachaguliwa mbunge, au kwa mfano mwingine anatoa mie mwanawe kapasi kuendelea mbele, ataacha ni kufurahi?
Sheikh Ramadhani, kumbe hujafikia kwenye darasa yetu ya nyuma ulikuwa hupo. Sheikh Ramadhan, furaha, kuna furaha namna mbili.
Huko nimesema huko ni kwetu
Ha? Huku ushajua
furaha ya nani ya kibri na furaha ya
ya kibri. Aha.
hiyo
Sasa ile furaha unaisema wewe ya kufurahia tu kupata ubunge au kupata kiongozi, unafahamu, unafurahi. Sasa ile furaha yako uifanyie kazi, uwe maadilifu. Lakini furaha yako ikiwa unaudhulumu watu, unaonea watu, ile pia ni furaha Sheikh. Maanake we furaha, kuna furaha ya kumbughudhu mtu, kumwonea choyo, maanake kumbughudhu hiqdi ndani ya moyo wako. Ile kumbughudhu ni furaha kwako, lakini haramu. Unamwonea mtu. Kama tuseme mfano, wewe unapata madaraka mahala, unaweza kumkamata mtu ukamtia ndani, unashafahamu? Ile kumkamata ukamtia ndani ni furaha, ile joto inatoka katika moyo wako, unahisi raha vile kumtesa yule.
sio kwamba unatazama swala la usalama, unatazama swala la usalama
Ha? Yule akiwa ni mtu mkhalifu, unafahamu, yule mkhalifu ukamkamata ukamtia adabu kutokana na kosa lake, unafahamu, ile furaha ndiyo inayotakiwa. Lakini ukimwonea mtu hana makao, unajua tu una chuki nayo tu hivi hivi binafsi, ukamkamata ukamtia ndani, ile pia ni furaha, lakini haramu furaha ile. Sijui umenifahamu vizuri.
Hajakusalimia wewe unampiga bakora. Kwa kuwa hakukusalimia unampiga bakora.
Anampiga bakora, kusalimia anampiga bakora. Unaona raha vile.
Kisha
Kwani Sheikh Abdullah, wewe hujawahi kuona mtu anapita? Mimi ndiona anapita
na bendera
shifika pale mbele, funga breki, kisha nyuma, haya fulani.
na najisikia raha mimi.
Sasa ile raha, naona raha, na yule mpigaji naona raha, lakini sasa raha ile ni haramu, kibri, raha ya kibri. Nyumbani katika familia unakaa tu unambughudhu ndugu yako kwa sababu ana kitu, Mwenyezi Mungu kampa kitu, wewe huna kitu kile, ukaanza kujenga chuki kubwa sana na bughdha na nini. Sasa ile kujenga chuki na ile ni furaha, lakini haram. Lakini ukija ukimfurahia ndugu yako kwamba kapata kitu, ndugu yangu bwana akajenga nyumba mashaallah, na mimi nitakwenda kumtembelea siku nyingine, atapita atanipa mahala pa kujistiri. Wewe huna, au gari, kapata gari, unafurahia gari, atanipa lifti na siku nyingine nikigonjwa atanipeleka hospitali. Pia ile ni furaha, ile furaha ndiyo inayotakiwa, lakini furaha ya mwanzo ni haramu. Fahamu vizuri. Inshallah kuna mambo adhimu ndani ya aya hii, fa'ti dhal qurba haqqahu wal miskina ibn sabil. Hii Hizi huquq sasa, huquq tunazitaja zile huquq zile zitakuja. Wapi mimi nitoe msaada, wapi nisitoe? Unafahamika? Nafikiri time inafika. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka anta azz wa anta al-hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridwak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah, qawi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana, warzuqna min haythu nahtasib min haythu la nahtasib, waj'al aqibatana khayran mimma nahnu fihi. Allahumma azz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.